Karibu sana. Leo ni siku nyingine tumepata nafasi nyingine tena, tupo katika kipindi cha ushuhuda, simulizi, mikasa, vitu ambavyo watu wamevipitia katika maisha yao, lakini katika vyote vile ambavyo walivipitia imebaki masomo makubwa, na masomo haya waliyapitia wao, na sasa wanakuwa ni wakati mzuri wa kukutana na watu wengine kama sisi na wewe hapo ambaye hatujawahi kuona au kuexperience matukio ya namna hiyo, lakini mwisho wa yote haya waga yanaangukia katika utukufu wa Mungu, kwa sababu yoyote ambaye anakuwa amepita kwenye shida nyingi, uponyaji wake unakuwa unatokana na mkono wa Mungu kuhusika pale. So Mungu amehusika pia karibia kwenye watu wengi ambao wanapita hapa, mmojawapo ni brother hapa, kwa hiyo tuko naye, utasikia nini alipitia, alifanya nini, ilikuwaje mpaka leo yuko salama. Kifupi, alichowahi kupitia ni kuwa alikuwa na familia. Familia yake alikuwa, kwa maana alikuwa ameoa na ana watoto, lakini ana ndugu yake, ana kaka zake yani. Sasa miongoni mwa makaka alionao, mmoja alikuwa sio mtu mzuri na alikuwa amepanga na alishafanya majaribu mengi sana kwa ajili ya kumuua pia, kwa sababu aliua mtoto wake wa kwanza huyu, akaua mtoto wake wa pili, akaua mtoto wake wa tatu. Sasa ilibaki kwake huyu. Kwa hapo ndo kuna vitu vingi vikaanza kutokea, lakini kote huko wakati yanatokea hayo, kuna mengi yalikuwa yanatokea, na baada ya hapo sasa mpaka unavyomuona hapa, kuna vingi ambavyo kavipitia, matukio mengi sana. Kwa tuko naye hapa na tuko tayari kwa ajili ya kujifunza na kusikia mambo mengi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwema?
Kwema kabisa, mzima kabisa.
Mzima? Karibu sana.
Nashukuru.
Unafahamika kwa majina gani?
Nafahamika kwa jina la Geofrey Abeli.
Ndio.
Namtumikia Mungu kwenye kanisa la Seiki chini ya Bishop Dr.
Okay.
Daniel Moses Kulola.
Ndio.
Ndio niko hapo natumika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa najua hii ni sehemu ya mwisho hapo katika kutumikia hapo, sehemu ya mwisho miongoni mwa matukio ambayo au sehemu ambazo umepita mpaka sasa, lakini huko mwanzo kuna mambo mengi, vitu vinakuta vingine vinaanzaga kwenye familia, umeelewa?
Ndio. Yeah. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa turudi nyuma kabisa, mwenyeji wa wapi, ulizaliwa wapi, na kama changamoto zilianza kipindi gani na kwa mazingira yapi?
Yeah. Okay. Yeah.
Usiruke hata kimoja, vile vyote ambavyo unaona hivi ni muhimu, watu wanaweza kutuelezea hapo, tukajifunza vitu, tuelezee vyote.
Yeah.
Yeah.
Nianze mwanzo kabisa, nianzie kijijini kabisa. Naomba nikurudishe nyuma kabisa toka kwenye uzao wetu na familia yetu.
Sawa.
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya vijijini.
Okay.
Kuna kijiji kinaitwa Kimondo.
Palipoanguka kile kimondo?
No, so huku kilikoanguka Kimondo, yani ni jina tu, sijajua tafsiri yake au kilikuwa na nini mpaka kikaitwa Kimondo, ila nimezaliwa nimekuta panaitwa Kimondo.
Eh. Ah, sawa. Sawa. Sawa.
Niko kwenye familia ambayo tumezaliwa watoto 12 kwa mama yangu mzazi, wote wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja.
Okay.
Watatu walishatangulia mbele ya haki. Tisa tuko wote ni wazima.
Sawa.
Yeah. Mwaka 1991 nilianza shule ya msingi kwenye kijiji cha Kimondo hicho.
Sawa. Okay.
Kiukweli nashukuru Mungu alinijalia nilikuwa na akili nyingi. Kwa hiyo mimi nilianza nikiwa mdogo zaidi ya wengine.
Sawa. Sawa.
Tumeenda nikaja nikafanikiwa kuingia kufaulu mwaka 1900 ilikuwa kwanza mwaka kufika 93 mimi nikawa nimefaulu kuingia darasa la tatu.
Okay.
Wenzangu wote grupu langu wote wakawa wamefeli. Kwa kipindi kile ilikuwa kama hujui kusoma na kuandika huwezi kuingia darasa la tatu.
Okay. Sasa kutoka la pili kuingia la tatu.
Kutoka la pili kuingia la tatu ilikuwa huwezi.
Sawa.
Mpaka ujue kusoma na kuandika ndo unavuka.
Sawa.
Kwa wenzangu wote ambao tulikuwa ndo kampani yangu kama wamefeli. Mimi peke yangu nikawa nimeingia darasa la tatu. Sasa unajua na utoto nao pia kwamba kampani yangu wenzangu wanaingia shuleni saa 4 asubuhi, alafu mimi asubuhi saa 12 ndo naamka naondoka, ile baridi za kule tena kule kuna baridi kali.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo nikaona mimi nirudi.
Ah, uwafuate washikaji.
Nikasoma tu mule kama miezi mitatu, nikarudi tena nikawafuata washikaji tena mule.
Aha.
Tukaingia kwenye darasa la pili.
Eh.
Nilikuwa nawasumbua kweli, yani nikapiga kelele mule sasa monitor sasa kuandika jina langu Geofrey anashindwa.
Kwa hiyo unapiga kelele afu unakuta amekusanyika pale watu kama watano.
Yeah.
Jina lake naandikwaje, wanashindwa. Kwa hiyo walikuwa hawawezi. Kwa hiyo nikawa nacheka sana eh.
Ah, hajui kusoma na kuandika. Yeah.
Kwa hiyo tumetoka hapo kweli tumeenda mpaka 1997 nikawa nimefaulu kuingia sekondari ya Iwaranje sekondari.
Okay.
Kweli wakati huo kabla ya hapo wakubwa zangu wote alikuwa kaka, sasa kama kakangu mkubwa, baba alisumbuka sana kumrudisha mpaka shuleni mara mbili ili afaulu, sababu baba alikuwa na nafasi ya kuwasomesha kipindi hicho, lakini haikuwezekana, wote akawa wameshindwa.
Okay.
Mimi nikaja nikafaulu kuingia sekondari. Hasa shetani naye sijajua alikuwa anafuatilia familia hiyo, baba akawa amepigwa uchumi, akawa tena hana uwezo wa kunisomesha.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikawa nimeenda huko sekondari Iwaranje, kipindi kile ilikuwa ni day. Kwa hiyo ikawa tunapanga vyumba huko mtaani. Hasa mimi nilipanga kachumba fulani hivi, kachumba kama tope. Sasa mle ndani mwenyeji alikuwa ametengeneza kitanda fulani kamiti yale mianzi yale, ndio nikawa nalala pale. Sasa kutoka pale kwenda nyumbani palikuwa ni parefu. Kwa hiyo nauli ilikuwa ni shilingi 500 kwa kipindi hicho.
Kipindi hiko 500 silikuwa kubwa sana.
Sasa ina maana kwa saizi ni 2000 nauli.
Ah, okay, sawa.
Kipindi kile ilikuwa 500. Kwa hiyo kwenda shuleni siku ya kwanza nilienda kwa kutembea kwa miguu. Nilifika nimechoka sana. Kwa hiyo kwenda na kurudi ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo nikawa nimepanga kile chumba shilingi 500 kodi kwa mwezi. Baba kule hana kitu. Chakula chenyewe mpaka naambatana na wale wenyeji. Tunaenda huko mashambani huko wakiwa wanavuna mahindi huko, ndo na chuma zile mboga za maharage zile, yale majani ya maharage yale ndo naenda napika, sometime napika makande ndo msosi.
Yeah. Okay.
Natoka shule ndo hivyo. Kweli fika pindi hali ikawa ni ngumu.
Yeah.
Imekuwa ngumu, mwenye nyumba naye amechachamaa, ananidai kodi ya miezi 4, na ni shilingi 2000 sina.
Okay.
Ikafika pindi kachachamaa, bwana huwezi kuendelea kukaa hapa ndani mpaka unipe hela yangu.
Yeah.
Na mimi 2000 sina. Kwa hiyo nikawa nimeacha kila kitu mule, nikatembea kwa mguu mpaka nikafika nyumbani.
Okay.
Kufika nyumbani nikamwambia baba, ndo kama hivyo nadaiwa, mwenye nyumba amechachamaa, siwezi kuendelea kukaa pale tena.
Yeah.
Na baba akawa hana hela. Na kipindi hicho kweli hali ilikuwa ni ngumu. Debe moja la viazi kule ilikuwa inauzwa shilingi 200.
Debe moja la viazi.
Debe moja la viazi ambalo ni kilo 20.
Okay.
Hapa Mwanza sasa hizi kilo moja tunanunua shilingi 1000.
Okay, kilo moja.
Ambayo hiyo debe moja kwa kule kipindi hicho tunauza shilingi 200, kwa hapa ingekuwa ni 20,000.
Okay, ah, sawa.
Ilikuwa ni 200, lakini sasa wateja inakuwa hamna, sababu kila mtu ana viazi. Ni kijijini. Wateja wanaotoka mbali kama sasa hivi inakuwa hawapo.
Kila moja anavyo.
Kwa hiyo nikawa nimekwama, baba hana hela na kule nadaiwa hela, sina hela.
Yeah.
Kwa hiyo nikivo nikawa nimeacha shule.
Sawa.
Lakini kumbe ilikuwa ni shetani tu anafuatilia, sababu kuna kitu Mungu alikuwa ameweka ndani yangu.
Okay. Okay.
Toka hapo, sababu mimi akili yangu ilikuwa inachemka sana. Nilipokaa pale kijijini, nitakaa hapa kijijini mpaka lini?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza tu maisha ya juu sana. Kuna anko wangu mmoja mdogo wake na mama alikuwa anaishi hapa Mwanza mjini, Pasiansi pale.
Yeah.
Hasa kipindi kile simu ilikuwa mpaka uende TTCL, uwe na karatasi umeandika namba ya simu ndio unapiga simu.
Yeah.
Ndio nikaenda pale nikawa nimetunza ile karatasi.
Yeah.
Nikapiga simu, anko akasema basi kama ukiweza kuja uje. Basi nikasema poa.
Mm.
Hasa mimi kabla ya kuondoka, unajua ule utoto tena, nilikuwa na dada mmoja hivi, nikawa sasa ndio namtafuta.
Yeah.
Unajua ile mizaa mizaa, Mungu huwa anasema hapendi mizaa.
Yeah.
Sasa kabla ya kuokoka nilikuwa sijajua.
Yeah.
Tukiwa tuko kijiweni, kuna dada mmoja akawa anapita. Sasa yeye kwake ilikuwaga baba yake alikuwa anaishi huko mkoa wa Iringa. Hasa pale ilikuwa kwa bibi mzaa mama.
Ah, sawa.
Hasa pale yeye dada yake alikuwa anaishi mjini Soweto. Hasa aliporudi sasa kama amenawiri fresh, yuko safi.
Anawaka.
Ai kanawaka. Sasa tuko kijiweni pale, wakaanza wasikaje story na nini. Ai sasa yule amenona yuko fresh huyu. Hasa mimi sinajua tena kule kujiona mimi ndio ni star, unajua kijijini tena ndio hivyo kujifanya mjanja.
Yeah. Mwamba fulani.
Nikasema yani kirohoni sasa huyu demu lazima mimi nimfuatilie huyu.
Okay.
Kwa tulivyotoka pale nikawa nimeenda tena sehemu nyingine, nikakutana na madogo fulani tena wengine nao Wakakutana na yule dada. Nasema sasa yule demu mimi lazima nidili naye huyu.
Okay.
Kila mtu anasema lazima nidili naye. Sasa tukagongana watatu, kila mtu anasema lazima nidili naye.
Mnafuatilia wote.
Wote tunafuata. Mimi nikasema sasa mjanja atakayeweza sound ndio huyo atakuwa wa kwanza. Unaona?
Yeah.
Oh, shetani pia naye anatumia hizo hizo hiyo misemo. Mimi nikawa wa kwanza kwanza story. Kapiga sound mtoto kakubali. Kampeleka geto. Sasa geto lenyewe ilikuwa sio rahisi.
Ilikuwa ni rahisi kukubali?
Pia unajua mimi nilikuwa yani huwa sipendi kushindwa. Yani nilikuwa yani asili yangu mpaka leo huwa sipendi hata kama shetani sipendi nishinde. Sababu yani nimekuwa kihivo kwamba napenda yani kushinda. Sipendi kushindwa ya.
Okay, sawa. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni muda mrefu nilikuwa nafuatilia sound na nini story na nini, mwisho wa siku akakubali. Kampeleka maskani.
Nyumbani.
Nyumbani. Sasa hiyo nyumbani nilikuwa chumba cha baba kilikuwa yani kimetenganishwa na ukuta mmoja na kile chumba cha kwangu. Sababu mimi walionitangulia alikuwa ni kakaangu mkubwa tayari ameshaoa, dadangu tena mkubwa alikuwa ameshaolewa, niliyemfuata mimi alikuwa ameshaolewa.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi ndio sasa ndio namiliki kile chumba sasa. Ndio mkubwa, hao wengine ni wadogo sana, wala pamoja.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nimepeleka mle mtoto sasa na ule utoto tena sielewi chochote, lakini sasa ule ubishi tu kwamba mtoto sina tunaitaga lokolelo.
Yeah.
Tumekaa mle sasa ni story tu usiku kucha. Sasa mshua kumbe anasikiliza hizo story zote usiku.
Kwa hiyo mnapiga yani amekuja ndani mnapiga tu story.
Story usiku kucha story. Sasa kumbe baba bwana story.
Story au na mambo mengine au ni story tu?
Unajua tena yani si mambo ya utoto, yani kikumbuka nacheka tu sometimes.
Kwa story tu.
Story sasa baba kumbe anasikiliza story tu usiku. Mwisho wa siku mzee akasema
Jua palikuwa pajaziba?
yupo palikuwa hapana dari.
Hapana dari.
Kumbe baba kule naye usingizi apate usingizi tunampigia kelele.
Sawa.
Baadaye akasema mapumbavu niondokeni humo. Basi usiku ule tukaondoka. Mimi pembeni, yani kama ninavyokuambia mimi sipendi kushindwa.
Yeah.
Nilikuwa bado ni mdogo sana. Nilikuwa sasa mimi siwezi kujenga nyumba. Pembeni kidogo ya uwanja nikaa nakata miti mimi mwenyewe, naenda nakata miti kovu hili hapa nijikataga nikiwa nakata miti kujenga kile nyumba.
Okay.
Nikajenga nyumba pembeni, kachumba kakutosha, ni kitanda kimoja tu cha futi 4 kwa 6. Basi nikakuwa kanakaa tu pale pembeni. Kwa hiyo alivyotimua mzee usiku, tukahamia sasa kule geto kwangu sasa pembeni.
Yeah. Sawa.
Tukaimwaya mwaya kule sasa mpaka asubuhi.
Na huko story tu au na story pamoja na
Hizo story tu, yani wewe acha tu. Hasa kumbe mimi sielewi, unajua utoto tena.
Yeah. Yeah.
Kumbe ukilala na mtoto wa mtu mpaka asubuhi kwa sheria za kijijini kule ilikuwa huyo ni mke wako.
Ah.
Sasa mimi nilikuwa sijui. Hasa kumekucha asubuhi. Kumepambazuka ndio nashangaa.
Mlichelewa kuamka.
Ndio namwambia bro. Unajua Hanifa yuko ndani humu. Alikuwa anaitwa Hanifa. Wewe sasa hizi umeanza umechukua mwanamke umejipima unaweza kaoa. Sasa mimi najua ni wakati mimi tulikuwa tumekuja humu ndani ndio kama hivyo asubuhi anakatalia humu ndani.
Yeah.
Anasema mimi siendi nyumbani.
Ah, yeye alikataa kuondoka. Kwa nini?
Sasa tena mimi babu atanipiga. Sasa atakupiga kivipi wakati siku ya kwanza ulikuja ukaondoka?
Ah. Yeah.
Sasa leo unashindwaje kwenda? Kwa sababu mimi naogopa kwenda atanipiga. Sasa ndio hivyo kumekucha anakatalia hataki kuondoka humu ndani.
Kwa hiyo amekataliamo ndani.
Amekatalia humu ndani ina maana tayari ni yani mke wangu. Unaona? Basi bro akasema sasa dogo, yani umejiaminisha kwamba unaweza kaoa. Huyo ni wa kwako. Sasa cha kufanya hapa kwa taratibu za kijijini kwamba wakimtafuta wakimpata wao kwako ni kwamba unapigwa faini, unaweza kupigwa faini hata ng'ombe 3.
Okay.
Alafu ndo baadaye ndio mkubaliane mahali. Kwa akasema sasa mfano ngoja nitume mtoto akamuite baba na mama. Akaenda shambani akawaita. Kuja, na wewe imekwaje sasa? Na umri huu unataka kuoa? Sasa baba mimi sitaki kuoa. Yes, yeye amekatalia ndani. So aliyemleta ndani nani? Si ni wewe? Umejipima umekuwa. Ndakuoe.
Okay.
Kwa hiyo wakaenda kwa wazazi wakatoa taarifa kama mtoto wenu tunaye huku. Maana ukienda kutoa taarifa unatoa tu shilingi 10,000.
Okay.
Wakatoa ndio wakaambiwa siku ya kwenda sasa. Yeye hapo sasa si akapata kibali cha kwenda kwao sasa.
Yeah.
Ndiye akaenda sasa kule, ina maana inajulikana kwamba tayari alikuwa kwetu. Ina maana tumeahidiwa siku ya kwenda sasa.
Aha.
Kukubaliwa mahali ni shilingi ngapi na nini. Basi wazazi wakaenda kule wakapigana mahali na nini, wakatoa nusu, nusu ikabaki. Nikiwa mdogo hivyo hivyo nikaoa kwenye kachumba hako hako, ndio nikaanza maisha hivyo hivyo.
Kipindi hiko una miaka kama mingapi?
Kipindi hicho na miaka kama 19 naenda kwenye 20.
Okay.
Basi sababu hapo nilikuwa na ndoto sasa ya kwenda Mwanza sasa kwa mjomba sasa, yule anko yule aliye mdogo wake na Maza.
Ambaye ulimpigia simu.
Ambaye nilikuwa nimeshaongea naye kwenye simu. Basi ndio nikabaki pale.
Kwani ulikuwa huwezi kutoroka pale? Hayo mawazo hayajakujia?
Sasa yale mawazo yalikuwa hayapo sasa kwa sababu ya ile hofu. Yule babu yake alikuwa ni Mzindakaya.
Mzindakaya ni nani? Ni jina
yani kama machifu, yani unajua zamani alikuwa anaishi kimilamila sana.
Ah, uchawi uchawi.
Yani, Mzindakaya maana ni chifu wa kile kijiji.
Kwa hiyo maana ana uchawi.
Yaani ukishaitwa Mzindakaya ina maana yeye ndio topu.
Ah, okay.
Kwa sasa ile hofu kwamba naweza nikatoroka hapa, yule mzee ndiye akanimaliza moja kwa moja huko juu kwa juu. Kwa ile hofu sasa ikabidi nitulie. Sasa baadaye hapo ile ndoto sasa ya kwenda Mwanza ilibidi isimame kwanza.
Okay.
Ibidi nijenge nyumba nyingine ya matofali, chuma na sebule pembeni. Kapiga tu nyasi juu, ikaezeka. Tukaanza maisha mule tayari.
Okay.
Tukaanza maisha mwaka 2003 kwa sababu akili yangu mimi ilikuwa inawaza sana yani kufight maisha makubwa.
Yeah.
Nikawa nimetoka tena hapo nimeenda mkoa wa Iringa huku Chimala, tukawa tunanunua viazi huko Matamba, wilaya ya Matamba kule. Tunanunua viazi tunauzia hapo kwenye godown hapo Chimala.
Yeah.
Biashara ikawa mbaya hapo, lakini nikakomaa hivyo. Sasa yeye nikawa nimemwacha nyumbani.
Okay.
Kumbe nilimwacha na ujauzito.
Okay, sawa.
Baadaye sasa kule nilikwenda kununua viazi ndiko ambako baba yake sasa mzazi ndiko alikuwa naishi kule sasa.
Ah, sawa.
Sasa baadaye nikaja kupigiwa siku moja, ilikuwa sio simu, maana kipindi kile simu ilikuwa ni adimu. Siku moja naenda sasa shambani asubuhi sasa niko gawa viazi na magunia ili nikasimamie viazi kuna nini kuchimba. Nikaona mtu anakuja na baiskeli nyuma anaita sana. Wewe simama simama. Sasa kugeuka moto simfahamu. Baadaye akasema simama, nikasimama. Kumwangalia alipofika sura kama zinaendana na wife.
Okay.
Kipindi hicho sasa. Akasema bwana, mimi ni kaka yake na Hanifa.
Okay.
Mke wako alikuja msibani kule nyumbani, kulikuwa na msiba. Hasa amezidiwa, amepelekwa hospitali pale ya Mission Matamba.
Yeah.
Kwenda kwa urudi. Sasa narudi pale mfukoni nimebaki na shilingi 5,000 tu.
Okay.
Hapo naishi guest hapo. Nikarudi kwenda pale ndio nikamkuta yuko na sister.
Yeah.
Yule dada yangu nilimfuata mimi sasa.
Yeah, sawa.
Ndio alimsindikiza msibani sasa. Hali hivyo chenyi ndio kampeleka pale.
Yeah.
Kajifungua mtoto yule wa kiume sasa.
Okay.
Nilipofika pale yani unajua na ule utoto bado ilikuwa bado ya kitoto kipindi hicho. Fika pale tu nimebaba tu pale, yule nesi kanikuta pale nje. Unashangaa shangaa nini? Ingia ndani hapo muangalie mtoto wako. Kaingia nikamcheki basi nikamwambia sister, mimi kama mnavyoona hivi ndio nilikuwa naenda kupigana huko.
Yeah.
Maisha sina kitu mfukoni na 5,000 tu hii. 5,000 kwa kipindi kile ilikuwa ni hela nyingi sana.
Okay.
Nikampa ile 5,000 kwamba itawasaidia mahitaji mengine hapa na nauli ya kurudi nyumbani.
Yeah.
Mimi nikarudi tena polini.
Okay.
Nifanya kazi baadaye, baada ya kuona biashara inakuwa nikatakata, nikarudi tena nyumbani. Niliporudi nyumbani tena moyo wangu kawa yani hautaki tena kukaa pale kijijini, yani nawaza tu kwenda Sehemu nyingine.
sehemu nyingine.
Nikatoka pale nilipokuona na nauli mfukoni nikaenda Tunduma. Tunduma ili labda niangalie mazingira ya Tunduma, sababu kuna ndugu zangu ambao walikuwa nao ni wa kijijini pale walihamia Tunduma wanapiga mishe zao kule.
Yeah.
Nikaenda kule nikafanya utafiti siku moja nikaangalia, lakini moyo wangu ukawa unawaza Mwanza tu. Baadaye niliporudi nyumbani siku moja tu nimekaa pale nikawaza kwamba nipasulishe mbao. Nikawaita marafiki zangu fulani hivi, nikanunua chakula, nikakodi msumeno, tukaingia porini tena. Tukapasua zile mbao za miturunga zile, miti fulani miti miekundu ile. Tukapasua tukapeleka mjini Uyole pale Mbeya. Sasa yule jamaa ambao ndio kama mafundi wangu, sababu mimi nilikuwa tajiri sasa, niliyenunua msumeno na posho na nini, maana wao ni mafundi sasa kwangu. Sasa yeye kalikuwa ni kajanja janja sana kale kajamaa. Kwenda pale pale Uyole. Sasa tumeshusha mzigo kwa yule mteja. Hata kesho yake nitakuwa tuende sasa ndio tufanye mahesabu, sababu huwa tulikuwa tunapakia usiku sana wa manane kwa ajili ya kukwepa mapolisi. Kesho sasa naenda pale mchana kwamba sasa ndio tupige mahesabu sasa. Ili atupe na hela. Ananiambia yule jamaa yule mliyekuja naye yule ndio tajiri yako. Amekuja hapa amechukua hela kidogo, amesema yeye ndio tajiri. Sasa yeye ndio tajiri wakati mimi ndio nimekuja kuchukua oda kwako. Kivipi sasa? Akasema ndio hivyo.
Nikasema mzee, acha kunichanganya, mimi ndio nimekuja kwako kuchukua oda.
Yeah.
Swala la kwamba amekuja mtu mwingine, wale ni mafundi wangu mimi. Tukawa tunabishana pale, ikawa inaingia jioni.
Yeah.
Akasema basi haina shida, uje kesho nikupe hiyo hela.
Yeah.
Basi nikaenda, huyu bro wangu mwingine sasa alinifanyia mambo hayo, alikuwa na yeye anaishi pale pale town.
Okay.
Nikaa nimeenda sehemu. Hata niko sehemu nimekaa, yeye alikuwa na ofisi yake pembeni pale, nimekaa kama hivi pale nje na yule jamaa wangu mwingine sasa, fundi mwingine.
Yeah.
Kale kingine kajanja kajanja kako kilabuni. Kumbe kana company ya vibaka vibaka pale Uyole.
Ako ambako ndo kameenda kuchukua hela. Okay.
Hata ghafla kakatoka na kundi pale pale nje. Mara wakaanza kusema huyu hapa. Wakaanza kumshambulia yule fundi mwingine, fundi wangu sasa. Oh, mara mabuti, vibao, ngumi, yule jamaa analia tu. Imekuwaje? Sasa najua tena ule ushamba tena mjini bado nilikuwa sio mwenyeji sana. Ila mimi hawakunigusa chochote.
Okay.
Wakampiga yule jamaa, baadaye wakachomoka. Sasa nikawaza jamaa kwa anatufanyia mambo kama haya. Basi na ni ndugu yangu kwenye ukoo wa mama, ni mtoto wa mjomba.
Ah, okay.
Nikasema pote ambaye hamna shida. Kesho mimi nikaenda pale kwa yule mzee. Yule mzee nimeenda kule kwa yule mzee, ananiambia jana ulivyotoka wakawa wamekuja maskari hapa. Kumbe na maana kalienda kugongea kule kwa maskari kwamba kuna mzigo pale Turunga.
Ah, okay.
Ilikuwa kipindi kile ukikamatwa na Mturunga, yani ni hatia, kesi ya jinai.
Ah, jinai, okay.
Kwa hiyo mzee ikabidi anasema walivyokuja imebidi nikae nao pembeni niwape chochote ili watoke. Lakini walichoniambia akasema huu mzigo utoe hapo uhamishe upeleke sehemu nyingine. Hasa nimewatoa wale jamaa wameondoka. Hasa ninafanya utaratibu sasa wa kutoa zile mbao nazitoa nje ili nizipakie nizihamishe. Akawa amepita bwana miti wale wa polini. Ikawa tena ni soo tena nyingine.
Yeah.
Ibidi tena nao nimuite niongee naye na nini, nikampa chochote. Sasa ile anaponipigia ule mzunguko wote kwamba nimetoa, najua nikipiga hesabu ya ule mzigo gharama yake, naona kama hela inaisha, inabaki hela kidogo sana.
Yeah. Okay.
Sasa mimi nilikuwa na hasira sana. Kasema haina noma, basi nipe hiyo 5,000 kwanza. Nitakuja kesho tufanye na hesabu vizuri. Kanipe 5,000 hiyo, mimi nikapanda gari nikarudi nyumbani kijijini. Kweli pale nikakata tamaa ya kuendelea kuishi tena pale Mbeya.
Okay.
Kawaza sasa kwamba bora niende tu Mwanza. Hapo ni shilingi 5,000 hiyo.
Yeah.
Nikaenda pale nyumbani nikalala. Asubuhi mida kama saa 5 tuko pale nyumbani sasa, wife anaosha vyombo hapo. Niko na sister pale, ile dada yangu sasa nilomfuata. Japokuwa saizi naye anaishi Uyole Mbeya.
Sawa.
Mimi nikamwambia sister, mimi nataka kuondoka. Hivyo hivyo unaondoka unaenda wapi? Mimi naondoka naenda Mwanza. Sasa unaenda Mwanza na nauli? Umeshaongea na huyo mjomba wako? Nikasema nishaongea naye. Nauli mimi nitajua itakapoishia nauli nitatafuta nauli nyingine hapo hapo.
Okay.
Basi nilikuwa na kipindi kile wakati vinatoka hivi vilasketi hivi vya Bob Marley, kipindi kile ndo ukiwa na Bob Marley unaonekana mjanja sana. Kwa unajua mimi nilikuwa napenda sana matawi ya juu. Kwa hiyo nikaa na kale ka Bob Marley nikaweka nguo zangu mule.
Yeah.
Kacheki katoto kangu pale.
Bob Marley ile ya kuvaa hivi.
Vile vya kuvaa vya kamba vile.
Kama vimfuko vya sport. Sawa.
Kipindi kile vinatoka vilikuwa viko channel sana, sio sasa hivi. Nikawa nimenunua kamoja kipindi kile. Panako nikaweka nguo zangu mule na nini. Kapakata katoto kangu nini kakabusu basi.
Uko uliondoka naye? Uliondoka na mtoto wako?
Basi kuondoka naye sasa.
Au hapo unaaga hapo?
Naaga hapo nyumbani sasa.
Sawa sawa.
Ndio nikaondoka nikaenda Uyole nikapanda nani Costa. Hapo Costa nimepanda Costa ya kwenda nani Makambako. Hapo mimi idea yangu nifike Mafinga, nikifika Mafinga niingie polini. Sababu kule polini nilikuwa nimewahi kufanya kazi ya kupakia magogo kwenye magari kule polini.
Yeah.
Idea yangu nifike polini kule nipige kazi hata miezi miwili. Nipate nauli niingie Dar niende Mwanza.
Sawa.
Kwa nilipofika Makambako nauli kaishia Makambako sababu nauli ni 4,500.
Ah, kwa kabaki na
Kwa nikabaki na 500. Sasa 500 inakuwa nilikuwa nibaki na 200. Of course nilikuwa na 200 ya. Nikawa nimetoa nauli 4,800. Sasa 200 ile afu na njaa inaniuma hapo. Kuna waza ya maisha na yatafuta maisha gani ya, lakini nasikia roho inasema pambana, ndio wanaume wenyewe.
Okay.
Basi nikashuka kwenye gari pale nikamfuata chinga mmoja hivi alikuwa anauza suruali dinglisi za mtumba. Sasa mimi mfukoni kwenye ka basket nilikuwa nimebeba kuna jinsi fulani hivi nilinunua 5,000. Ilikuwa mpya mpya tu nilivaa siku moja tu.
Yeah.
Nikamfuata yule chinga. Bwana, Mzee ni mwanangu, nimeishiwa nauli hapa, kwa hiyo naomba nikuuzie hata jinsi moja hii unitoe nauli tu hapa.
Yeah.
Mshinga akasema nitolee hiyo nguo niangalie. Kampa ile jinsi ilikuwa ya blue, ilikuwa nzuri kabisa ile jinsi. Jamaa akasema bwana, hii yani kama nikikupendelea sana nakupa 1700.
Okay.
Na mimi hapo nauli kutoka pale Makambako kwenda Mafinga ilikuwa ni 1500.
Okay.
Nikasema poa, haina noma, nipe hiyo 1700.
Okay.
Kanipa 1700, nikachukua muhindi wa 200. Ikawa ndo msosi.
Okay. Sawa.
Kapiga muhindi wa 200, nikapanda Costa, nikaingia Mafinga. Yaani hapo na maana nikifikia Mafinga pale stendi, hata nauli ya kwenda tena polini kule haipo.
Yeah.
Lakini naenda tu kwa imani hivyo hivyo, yani unajua kama Mungu ameweka kitu ndani yako, yani huwa Mungu hata kama mtu hujaokoka pia bado yuko na wewe.
Okay, sawa. Okay, kweli kabisa.
Yeah.
Yeah.
Nikapanda gari kufika pale na shuka tu pale stendi, nikamuona kuna anko wangu mmoja hivi, yeye alikuwa alihamia Dar es Salaam miaka mingi. Hasa ndio alikuwa ni rafiki yake damu sana na yule anko wangu ambaye yuko Mwanza. Kwa hiyo anko wakati anakuja Mwanza, yeye yule anko alienda Mafinga, alienda Dar es Salaam, waligawana. Wote walikuwa wanafanya biashara za mbao.
Yeah.
Kwa hiyo nikamuona, nikamkimbilia anko, anko, anko. Nikamuita, anko vipi? Tukasalimiana nini? Unatafuta nini?
Yeah.
Mwambia anko mimi nataka kwenda kwa anko Mwanza. Hasa hapa Mafinga unafanya nini? Mwambia nauli ndio imeishia hapa. Kwa hiyo ni bora ni hivyo kuona wewe ni kama Mungu, tuombe unisaidie.
Yes.
Akasema yani anko hapa ni hivyo, nimekuja kumfuata Samueli mdogo wake. Nilimwagiza aje achukue mzigo, kaanza kulewa mapombe huku na nini, hata mzigo hajachukua.
Yeah.
Hivi hapa niko hapa nabebwa na marafiki zangu ili nipakie mzigo nirudi Dar. Kwa hiyo cha kukusaidia na kukupa namba ya simu hii ya Tadeo, kuna mtoto wa tajiri fulani hivi alikuwa anaitwa Ngumburu kule kijijini, alikuwa ni tajiri sana yule jamaa. Kwa hiyo mtoto wake ndio alikuwa sasa milisi.
Okay.
Kwa hiyo nakupa namba yake hii umpigie. Jioni huwa lazima huwa yeye analala Mafinga mjini. Akifika tu ndio akupeleke polini. Utafute, ukipata nauli ya kuja Dar. Ukifika Dar mimi ndo nitakupa nauli ya kwenda Mwanza.
Mwanza. Sawa.
Kasema fresh. Jioni kakaa pale pale, sikupiga hata simu.
Yeah.
Sababu hata hela yenyewe nilikuwa sina. Alipofika tu nikaiona gari, nikamkimbilia hata leo vipi, sababu tulikuwa tunafahamiana. Fresh ni nikasalimiana nini? Nataka niende polini, nasema poa mwana mama. Hiyo siku nikaa kampani yake sasa usiku ule, sasa alikuwa ni mlevi dogo, alikuwa anakunywa pombe vibaya. Tukalala, asubuhi kanipeleka polini.
Yeah.
Sababu kule nilienda mimi kwa lengo la kwenda kutafuta nauli nirudi niende Dar.
Uende Mwanza, uende Dar Mwanza.
Yaani mimi mawazo yangu ilikuwa nipate nauli. Hasa kuingia polini nienda kule nikawakuta washikaji wale waliotoka kijijini, sasa miaka nenda rudi wako kule polini.
Yeah.
Sasa tunawaza jamaa warudi nyumbani huku. Sasa kule ni kama chimbo, unajua na mambo ya migodini.
Yeah.
Sawa na wavuvi nao ukiwa kuna sehemu kunakuwa na kambi.
Yeah, makambi yao ya.
Sasa zile sehemu zinakuwa za watu za uzinzi, zinaa sana, mapombe na nini kila kitu. Sasa unapofika maana unawakuta wao wanakuwa ni wenyeji wako.
Yeah.
Wanakuhudumia kila kitu, pombe na nini, vinywaji, ukitaka wanawake unahudumiwa. Hasa ukishakuwa mwenyeji na wewe sasa ukianza kupokea mshahara unaanza kurudi kuwahudumia wao.
Yeah.
Sasa mimi nilipoenda tu siku ya kwanza tu tukapiga mzunguko wa siku ya kwanza mishikaki na nini. Nikapiga hesabu ya tulioingiza. Tulipiga hesabu maana tunakuwa sita kila gari, tunakuwa watu sita.
Yeah.
Yaani mnaingiza hizo, mnapiga zile trip, wanagawa zile hela. Kwa hiyo kila mtu anaingia hela yake kwenye daftari, kwenye ukurasa wake.
Yeah.
Sasa mimi nilipopiga hesabu nikakuta kwa siku ile siku nimeingiza shilingi 4,000. Ndio imeingia kwenye daftari.
Okay.
Lakini nilivyoangalia hesabu za matumizi pale jamaa, mtu anatumia mpaka 6,000, 5,000.
Kwa siku.
Mara pombe, huku tena mishikaki, chipsi. Sasa jamaa ndio maana wamekaa miaka mingi, ukiwa ukipiga, yani mnafanya kazi kwa mkataba wa miezi mitatu. Ukishaingia tu maana mpaka miezi mitatu iishi ndio mnafanya mahesabu tena.
Ah, sawa.
Kila Jumamosi mnakuwa mnapewa tu posho. Hasa wale jamaa kila mkataba wanakuwa wanadaiwa, hawaendi nyumbani sababu matumizi yanakuwa ni makubwa.
Ah. Okay, sasa ina maana wakati wanatumia vile vitu ni kama wanalipiwa ila wanaambiwa itakatwa. Inakuwa ni hivyo.
Yaani kila Jumamosi wanapewa posho.
Eh. Ah, okay.
Hasa kule si ni chimbo, ni kama center sasa, ile center maana kwa sababu kuna sehemu nyingi wanaweza wanapasua watu nani mbao.
Eh.
Hasa wale wauza pombe si wanajua ni mle mle wanawakopesha. Kwa hiyo kila Jumamosi wakipata posho wanalipa.
Yeah.
Mwisho wa mwezi wanalipa. Hasa maana anakuwa mzunguko ni kula na kunywa. Na maana hela ya malengo inakuwa haipo.
Unaishia hapo.
Hasa nilivyoona mzunguko ule mimi siku mbili nikasema mimi hamna, nitaishia huku, mimi malengo yangu ni kwenda Mwanza.
Yeah.
Kilichokifanya nikula tu siku ya kwanza. Ya pili nikazunguka kwa nyuma kidogo, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Lasi.
Yeye alikuwa anauza mahitaji ya nyumbani pale, pipi na nini, sabuni, chumvi, sukari.
Yeah. Mm.
Alafu alikuwa anauza na miwa. Sasa kwa sababu ya baridi kali sana ya Mafinga, yeye alikuwa anakoka moto pale nje.
Yeah.
Kwa hiyo tunapiga stori, tunaota moto ule nini pale. Kwa mimi ikawa ndio kampani yangu pale sasa. Jioni sasa, kwa sababu kambini ukiwahi peke yako baridi ya kule. Alafu tuna vitanda ni mabanzi.
Ah, mabanzi.
Sasa maana wao kutoka kilabuni wale rafiki zangu ni mpaka saa 6 usiku. Hasa saa 6 lasa anakuwa ameshafunga. Lasa kigonga tu saa 3 saa 4 anafunga.
Yeah.
Hasa sehemu ya kwenda inakuwa haipo. Nilichokifanya nikaanza kununua bangi kwa rasi.
Okay.
Kwa hiyo sasa anauzia bangi kete moja, alikuwa anauza 200 kete moja. Alafu nanunua mua 150. 350, hiyo ndio bajeti yangu.
Okay.
Kila siku. Nikitoka hapo naingia kambini. Kula tulikuwa tunakula saa 10 jioni.
Msosi wa kambi.
Msosi maana kambini huko.
Msosi wa kambi huo.
Msosi wa kambi.
Okay.
Ugali ile dona na maharage. Kwa inapigwa ngunga ya nguvu kweli pale. Ndio mnaingia vilabuni huko. Sasa huko utajitegemea mwenyewe. Sasa majamaa si anarudi amelewa pombe ni asubuhi mpaka asubuhi tunasikia magari yanaunguruma huko. Kwa mimi hasa ile jioni nikitoka pale saa 3 naingia kambini. Napiga ile bangi, napuliza ile kete ya bangi namaliza. Nikishamaliza nafakamia kiporo cha ugali.
Au una kinachobaki au unakibakiza unapokula?
Kinachobaki wakati tunakula ile saa 12 jioni. Usiku sasa mkishakula ile maana hawasongi tena usiku ugali. Mnajitegemea wenyewe mpaka kesho tena kula msosi.
Kwa hiyo okay, mkishapewa kile chakula kile ambacho kinakuwa kimebaki kule kwenye sufuria ndio ambacho unaenda kukifuata wewe.
Ndio usiku mimi baada ya kupiga ile bangi ndio nakifuata kile kiporo kwenye sufuria mle sasa.
Hiyo siku inakuwa siku ya saa ngapi?
Usiku saa 3 sasa.
Ah, saa 3.